Mmoja amekufa saa hii hajazikwa.
Ni kiwete, a very young boy.
Ni tutoe hiyo pombe kabisa, iishe Kibichiku.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Mwanaume mmoja wa umri wa makamu ameiaga dunia huku mwingine akisalia hali mahututi akipigania uhai wake katika hospitali ya Kenyatta baada ya kunywa pombe haramu na ambayo inaaminika kuwa haikuwa salama kwa matumizi ya binadamu.
Pombe haramu imeua watu. Kuna kijana hajasikwa saa hii, atasikwa Thursday. Tena kuna mwingine aligongwa na mlevi, alikuwa ametoka hapo tu, amekatwa mguu. Kuna mwingine amelala Kenyatta na hatujui kama atapona kama atakufa.
Ni kutokana na hali hii ambapo wakaaji wa kijiji cha Kibichiku katika eneo bunge la Kabete walijitokeza na kuandamana huku wakilaani vikali unywaji wa pombe haramu, wakisema kwamba vijana wengi kutoka eneo hili wamekunywa pombe pamoja na kutumia mihadarati kutoka kwa baa moja iliyomo eneo hili, vyombo vya usalama vikiwemo bila kutoa suluhu yoyote.
Hapa kwa hosi hapa, na mlevi alikuwa mlevi choro choro. Mtoto wangu sahi hana mguu mpaka hapa. Ni kiwete, a very young boy, 18 years, 19 years, amekuwa kiwete sababu ya hii pombe. Ni mpaka lini tutalia hii mambo ya pombe? Ni mpaka lini jameni? Tuondoleni hii pombe na wasihi.
Kuna mwingine amegongewa hapa na gari, amekatwa mguu. Kuna mwingine ako hospitali anaongezwa damu. Ndio tunasema tukuje hapa tusikie.
Malalamishi yetu ni tutoe hiyo pombe kabisa, iishe Kibichiku.
Sasa hii pombe tunataka iishe, kwa sababu huyo mwanamke anasema sasa mtanifanya nini, mtanifanya nini? Kwa sababu anasemanga serikali iko kwa mfuko yake. Sasa tunataka kujua serikali iko kwa mfuko yake aje? Hakuna vijana wanalala chini ya kitanda, hakuna kitu wanaweza, hakuna tososo, hakuna mtu anaweza kuitwa soso, au kuna mtu anaitwa soso hapa? Hakuna.
Huku wakiwa wamebeba mabango na kugana magani pamoja na kuimba nyimbo za kulaani vikali unywaji wa pombe haramu, wanakijiji hao waliandamana sako kwa bako hadi kwa muuzaji pombe inayoaminika kuwadhuru wanao, kumkaripia na kumlazimisha kufunga biashara hiyo kabla ya kufululiza hadi afisini mwa naibu kamishna wa eneo la Kabete, ambapo alilalama kwamba vilabu na mangwe zimekuwa nyingi katika eneo hili na ambazo zinakaribia taasisi za elimu, suala ambalo wanasema linatatiza kuendelea kwa masomo.
Pombe haiko pahali inayofaa kwa sababu watoto wanapita wakienda shule. Mmesikia kuko na children home, na hao wazee wanatuacha dakika 5, ukimwekea chakula kwa meza anakwambia anafika barabara. Baada ya dakika 5 anarudi akiwa mlevi, hakai kumaliza chakula tena anatoka. Kwa hivyo sisi tunaomba mtuondolee hiyo pombe. Na hata kama ni watoto wanafanya study, hawawezi wakaconcentrate na vile wanafanya kwa sababu ya hiyo music.
Hata watu wa karibu hawalalangi sauri ya hiyo music. Na huyo kijana akikuja kukondeshwa hapa, alikuwa amesema ati amekuja kusaidia wale vijana wadogo kudance. Baadaye tukajua anauza bangi na dawa za kulevya inaletwa na watu. Sasa tunataka aondoke hapo kabisa.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa eneo la Kabete Caroline Imaya alisema kwamba kamati ya usalama itafanya utafiti kabambe ili kubaini vilabu ambavyo vina leseni za kuuza pombe na pia kubaini idadi ya vilabu vinavyopaswa kuwepo katika eneo hili kwa mujibu wa sheria.
So for Kibichiku Inn, hii munaita Azimio. Hii bar tulienda na tukafanya inspection. I remember hata mimi nilikuwa kwa hiyo inspection team. I remember Mr. Odora alikuwa, Madam hakukuwa wakati huo, OCPD alikuwa, sisi wenyewe kama wanakamati tulienda na tukafanya inspection ya hiyo bar na tukaikataa kwa sababu iko kwa residential area yale mambo mengine. Sawa sawa. So kutoka kwa kamati ya sub county we did not recommend for Kibichiku Inn. Tumeelewana mpaka hapo? But sheria za county za pombe zinasema ukikosa kuridhika na vile sub county wamefanya, unaweza weka nini? Appeal. Tunaelewana? So Kibichiku Inn akaenda akaweka appeal yake Kiambu County. So Kiambu County walikuja wakaangalia na wakakataa pia.
So at the county level pia ilifanya nini? It was rejected. But sheria pia inasema mtu akikosa kuridhika na county anaenda high court. Anaenda wapi? High court. So this person ako high court Kiambu. Mnanielewa? Ako high court Kiambu. Na kesi imekuwa ikiendelea. Mention imefanywa na hearing itakuwa tarehe 11. I've just talked to the director. Hearing itakuwa tarehe 11. So sisi kama serikali hatuwezi funga na kesi iko wapi? Kotini. The only thing we can do, yes, sheria ni sheria.
Hata hivyo, Imaya alisema kuwa uwezo wao wa kufunga klabu hiki umebanwa kutokana na mfanyibiashara anayekimiliki kufika kotini na kupata idhini ambayo anatumia kuuza pombe haramu.
We also have several others operating with court orders. Na zote ziko wapi? Kotini. So the county government of Kiambu inafuatilia hizo kesi kuhakikisha ya kwamba hizo kesi zimemalizwa so that tujue nani ana operate akiwa na license na nani hana leseni.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Kiambu.